Kirimi Mutuma, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namshukuru kwa wema wake. Umbali huu nimeona wema wake na ninashukuru. Bwana asifiwe sana. Yeah, asante. Bwana asifiwe. That is the word of the Lord. Amen. Let's pray. Let us pray. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo, mfalme uishie milele. Asante Bwana kwa sababu umetuma neno lako kwetu likiwa na kusudi ya kwamba Bwana unafanya mambo mapya, kwamba Bwana unatengeneza njia, na Bwana wa ajabu mito inafurika katika jangwa kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Ninaposimama mbele ya watu wako Bwana, naomba neema yako ikashuke juu yangu, kanitumie kama chombo kwa utukufu wako, na ni katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maneno ya midomo yangu kulete utukufu katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Let's appreciate the Lord. Amen, amen, amen. Watu wangu hawajafika, walienda harusi wakakuja, watakuwa second service. My wife anaitwa Flora Kaimuri. Niko na watoto wawili, mmoja anaitwa Karen Kawira na mwingine anaitwa Gideon Mochoi. Wote ni watu wakubwa wako na ID, lakini wajua ni watoto wangu. They are still my children. Bwana asifiwe sana. Na pahali tulikuwa jana na wazee wengine tunasema mtoto ni mtoto. Praise the Lord. Na pia tulikuwa tunasema ile experience tulilelewa naye it cannot apply today. Yaani ile experience ya kusukua mtoto unatandika kabisa kabisa na miti mingi na viboko vingi, that one cannot work. So tujaribu kuwa marafiki kwa watoto na pia kuwashauri continuously. Unaongea maneno mengi kabisa. Unaona ile style ya kuku, kuna ile kuku inaitangwa kuku ya kienyeji. Yeah? Si ndio unaona ikiwa na watoto wake wakikula wanapigiwa kelele, wakitembea wanapigiwa kelele, anawakuanga na discipline. Kukitokea andui, unaona wote wanarudi wapi? Kwa mama mara moja, si ndio? Ama hamjaona hiyo kuku kienyeji vile inatunza watoto with a lot of commitment na discipline. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Sasa ule ujumbe niko nao leo ni kuingia katika msimu wa double harvest. Entering the new season of double harvest. Huu msimu, kuingia kwa hiyo msimu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo ndio neno tumepewa ya Zechariah 9:12, that this is our season of double harvest. Praise the Lord. Hebu tuwekewe hiyo kwa Kiswahili. Tuwekee kwa Kiswahili hiyo. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitarudishia maradufu, nitawarudishia maradufu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio msimu tuko. Lakini tunaambiwa turudi wapi? Kwa ngome. Kwa ngome. Ngome letu ni imani. Last Sunday tulihubiriwa kuhusu imani. Bwana asifiwe sana. The faith in Jesus Christ, hiyo ndio our stronghold. Hiyo ndio ngome yetu. Bwana asifiwe sana. Na kuwa na imani ni kuamini yale Mungu anasema. When God says something, you believe it the way it is. Bwana asifiwe. You believe it. Romans 4 verse 18 to 22 inatuonyesha jinsi vile baba wetu wa imani Abrahamu, the way he believed God. Bwana asifiwe. Mambo haikuwa rahisi kwake. Things were not easy for Abraham when he believed God. Romans 4:18, 18, 22 to 22.
Against all hope, Abraham in hope believed and so became the father of many nations, just as it had been said to him, so shall your offspring be. Without weakening in faith, he faced the fact that his body was as good as dead, since he was about 100 years old and his wife Sarah was also, and his wife Sarah's womb was also dead. You see now, hiyo ndio tunaita kuwa mfungo wa tumaini. Yeah? You believe against hope. Are you getting it? Against hope. Against hope ni wakati all facts. Ana wakati yale mambo yote yako yanaonyesha dhihirisho ya yale mambo unaahidiwa hayako. That is now believing against hope. Whatever you are being told will happen, eh? You don't see it. Unaambiwa mambo ya double harvest, you don't see ile shamba utaenda kuvuna. Na hiyo tunaweza sema double harvest, double harvest. Tunashangilia lakini wewe huoni hata shamba ile utavuna. You don't know utavuna wapi hiyo double harvest. That is how Abraham believed against hope. Unaona wakati mtu anazeeka, inasemekana his body was as good as dead. Unajua mwili ikizeeka inaonyesha yenyewe inakufa ama imekufa. Kama hii mwili sasa, kuna vile tulikuwa, kama mimi sasa, kuna vile mkono yangu ilikuwa nikiwa ile miaka kati niliokoka, kuna vile mkono yangu ilikuwa, wale wananijua, kuna vile nilikuwa. Sasa inaenda ikibadilika. Lakini you can imagine somebody 100 years. Na Mungu ni rafiki yako. Na umetembea naye and you are 100 years, na ndiye anakuambia you will be a father of nations. Praise the Lord. A father of nations, 100 years old. Na tia ati Mungu amekuwa mbali na wewe. Mmekuwa mkitembea na yeye. Bwana asifiwe. You 100 years. Na ile siku malaika alileta hii ujumbe na Sara akawaandalia chakula wakakula wakashiba. Najua Sara alidhani hao wanaongea kwa sababu ya kushiba. Kwa mathira antu bakambia kwaria nteto nontu bakunyira kwaku. Sara kathekere, she just laughed. Yeah? Sara alicheka aliposikia hao malaika wakiambia Abrahamu ati mke wako Sara atazaa. Na unaona hapa Biblia inasema in Romans that Sara ile tumbo ya kuwa na mtoto ilikuwa imekufa. So Abraham was as good as dead. You know he's a man. Men can give birth. Lakini Sarah, the womb was already dead. At 100 years, 80 years, 90, hakuna kitu. That is why she laughed. Eh? Bwana asifiwe. Pia kuna mambo Mungu anaweza kuambia hata wewe ucheke. Praise the Lord. Kuna mambo unaweza ambiwa na Mungu ucheke hata wewe ushindwe. Hii kweli itakuja ama unafikiria, kama sisi wale tuko na watoto, Mungu anaweza sema mambo, aseme you will be the owner of the next 5-star hotel. Uangalie mtoto wako useme, aki Mungu, asante Bwana. Najua hata kama mimi sijajenga hoteli, Mungu huyu kijana yangu ataje. Sasa wewe unaahidiwa you will be a father of nations and you don't have an offspring. Na Sara akaangalia hii maneno, akaona hii maneno, wacha tutafute njia. Akaambia mzee, wewe chukua hii msichana huyu, tusaidie Mungu hapa. Eh? Ambia mwenzako Sara hakuwa na ubaya. Kwa sababu Mungu amekuwa ameahidi, si ndio? Si ndio alikuwa ameahidi there will be father, the husband will be a father of nations. Na yeye anajua hawezi akazaa hata age. Sasa anaambia Abrahamu, wewe chukua huyu mjakazi uzae na yeye. Ndio uwe father of vile Mungu rafiki yako amesema. Praise the Lord. Praise the Lord. So Abraham believed.
Against hope. Bwana asifiwe sana. Hebu tuende verse 20, verse 20. Yet he did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in faith and gave glory to God. Praise the Lord. Yaani yeye he did not waver. Kuwaver ni kuyumba yumba ama ile hali ya kusitasita kuamini ile jambo. Bwana asifiwe. Abraham aliamini. Na Biblia inaendelea kusema, when Abraham believed against hope, this was accorded to him as righteousness. Bwana asifiwe. It was accorded to him as righteousness. It was credited to him as righteousness. Unajua wale wamesoma akaunti kama Eroda Jenga. Akaunti yako ikiingia pesa imewekwa pesa. To be credited ni kuwekewa deposit. Unajua Mungu anawekanga deposit. Kuna vile mnaweza tembea na Mungu mkifishane pahali akuwekee mbonga point kwa akaunti yako. Eh? Ama jackpot. Sema hii sasa ni yako hii. And deposit into your account. So account ya Abraham ikawa deposited kitu inaitwa nini? Righteousness. Bwana asifiwe sana. And now what God had promised came to pass. Praise the Lord. Abraham is now a father of nations. Abraham akitokea hapa sote tutamuita daddy. Kwanza tukiona Abrahamu wakati tutaenda mbinguni, tutakuwa tunatafuta Abrahamu. You know there we will live forever. So utakuwa na all the time hata kutafuta Abrahamu ako wapi, kutafuta watu kama Enoch wale walidisappear wakaenda mbinguni, unauliza Enoch ulienda vipi? Eh? Bwana asifiwe sana. Tutakaa mbinguni milele. Bwana asifiwe sana. So hizi mambo tutaambiwa na tutamwambia daddy ulifanya vizuri. Ukaamini Mungu akaweka hiyo deposit. Sasa sisi wale ambao sasa ni wazaliwa kupitia Yesu Kristo katika hiyo ahadi ya Mungu, sisi sasa ni kama dividends za ile imani ya Abraham. Ni ile faida sasa ya ile imani yake. Kwa sababu sisi hatukuwa kwa ile, hata kwa ile the lineage yake, tuliletwa kwa neema kwa sababu ya vile yeye aliamini Mungu against all odds. Bwana asifiwe sana. So when we are entering this season, this season of double harvest, the season of grace, the season of God doing great things to us, we should believe what God is saying against all odds. Bwana asifiwe sana. Because when this word came to me, wakati neno liliponijia, niliuliza tutavuna wapi? Eh? Kuna double harvest, si ndio? Unavuna shamba gani? Ni shamba gani? Hebu uliza mwenzako, wewe hii double harvest unavunia wapi? Ile kashamba unaenda kuvuna iko wapi? Where is it? Bwana asifiwe sana. Utavuna shamba gani? Shamba yako iko wapi ile unavuna double harvest? Praise the Lord. Si ndio mtu anavunanga mavuno kwa shamba? Yako shamba iko wapi? Praise the Lord. Bwana asifiwe. The Lord is saying, I am doing a new thing. Our God does not consult. Yaani yeye si mtu wa kuuliza ushauri akitaka kufanya kitu. Anafanyanga kwa sababu yeye ni Mungu. Sasa kuna ile mambo amefanya katika maisha yako kwa hiyo muda yote. Sasa anakuambia I am doing a new thing. Mimi nafanya jambo mpya katika maisha yako. Bwana asifiwe. Na anakuuliza wewe, kwani uoni? Au ufikirii uone hii jambo ninaenda kufanya? Praise the Lord. So as we enter the new season, tunapoingia huu msimu wa double harvest, tunatakikana tuingie na style tofauti. Si ile style tumekuwa naye. Tubadilishe sasa style ya kuingia kwa hii double harvest.
Tubadilishe mtindo wa kuingia kwa double harvest. Tusiingie with the old way of entering, of going. Tusiingie na hiyo, tuingie in a new style. Bwana asifiwe sana. Tusahau yale ya kale, kwa sababu kuna experiences za zamani zinaweza kukufanya ushindwe kuamini Mungu. Kama Abrahamu angefanya calculation vizuri, angalie miaka, angalie vile yako, angalie the potential of his wife to deliver, angeamini Mungu. So God is telling us, forget the former things. Hiyo experience yako ya zamani achana naye. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Wakati niliokoka, kuna mzee wa kwetu alikuwa ameokoka zamani sana. Sasa kulikuwa na wazee wawili. Mmoja alikuwa wa EAPC ya Maua, he was an elder at that time, na mwingine alikuwa wa Methodist, alikuwa lay preacher. Na nilikuwa najua hao wazee wameokoka. Sasa nikaenda nikaambia mzee mmoja huyu wa Methodist, nikamwambia mimi nimeokoka na nimeamua kuokoka kabisa. Akaniambia umeamua kuokoka? Eh. Kuokoka ni kuamini Mungu kabisa. Nikamnyamaza tu namsikiza. Aniambia kama uamini Mungu, ile mambo Mungu anafanyanga haikaangi vile watu wana expect ama vile wewe una expect. Yaani huwezi ukaamini Mungu na mafikira yako. Ati sasa wewe unaamini Mungu nitapata promotion mwaka huu. Na sasa mafikira yako imekuambia hivyo. You may not get it kwa sababu ni mafikira yako. Bwana asifiwe sana. Lakini unaamini the timing of God. Nikasikia huyo mzee wa kwanza. Kaenda kwa wa pili. Huyo wa pili alikuwa mtu wa kiroho sana, hata alikuwa amenunua ile drum. Walikuwa wanapiga drum kwao na mke wake, wanafanya hata kesha ya kupiga drum tu. Wanapiga wimbo, wanaimba nyimbo za kiroho. Sasa na mimi nilikuwa nimekuwa kiroho kidogo, hiyo kiroho nilikuwa nimeshika kiroho kwa sababu sasa mimi nimeokoka, nimejazwa na roho. Na nilikuwa naona huku kwa drum ndiko tunapelekana kidogo kuliko kule nilikuwa kwa hiyo kanisa ingine. So nikauliza hii mzee pia, mimi nimeokoka na ninataka kukaa katika maisha ya wokovu. Akaniambia zama mpaka ndani. Zama. Zama kama mpaka ndani kwa wokovu. Bwana asifiwe sana. Na akanisomea kitabu ya Ezekiel 47. Akaniambia vile mto, vile unatembea ndani ya hii mto inaenda ukizama ndani, ukizama ndani mpaka unaanza kuogelea. Na ukiogelea sasa huko kando kando ndiko kutakuwa na matunda. Kutakuwa na matunda na vitu vingi vya wokovu ukizama ndani. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So hii mambo ya Mungu, unaweza kaa kanisani na kuhubiriwe kama vile tunahubiri leo ama vile kulihubiriwa la Sunday na ile Sunday ingine, lakini wewe ukitoka hakuna kitu umekamata. Kwa sababu unataka Mungu aingie kwako, yaani aingie kwa mpango yako. Wewe hutaki kuingia kwa mpango ya Mungu. Na unajua mpango yako ni limited. Yaani ile mpango uko naye wewe si kamilifu. Ya Mungu ndio kamilifu. Bwana asifiwe sana. And that's why the word of God is saying, I am doing a new thing. And we want you to believe in what the Lord is doing. Si vile wewe unafanya na sio vile wewe unataka. Ni vile Mungu anafanya. Bwana asifiwe sana. So hufai kushikilia historia. Hufai kushikilia what has been happening to your life, what has been happening kwa familia yenu, kwa jamii yako, kwa watoto wako, kwa biashara yako. Haufai kushikilia hapo. Unatakikana sasa uamini Mungu and the new thing is doing this season. Bwana asifiwe sana. Ndio sasa ukiamini Mungu na kile anachofanya, wewe sasa utakuwa ile msabibu. Ile tunapewa ya msabibu, the parable of the vine.
ambaye sasa inazaa kwa sababu iko ndani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unazaa hayo matunda, sasa tunaita matunda ya double harvest. Praise the Lord. Kwa sababu now the source of instruction is God. The source of strength is God. The source of your abilities is God. The source of your business idea is God. Praise the Lord. Mawazo, mafikira, nguvu yote ni Mungu, si wewe. Na hiyo sasa ndio itakusaidia sasa kuwa unavuna. Kuwa unavuna maradufu. Kwa sababu now the source is God. There are things that may happen. There are things that may happen and may have happened in the past. Ndio unaona Mungu anasema forget the former things. Hakuna mtu katika hii maisha hujapitia mambo ambayo hata utakangi kukumbuka. There are people even who don't want to remember hata familia. Hataki kukumbuka hata family lineage. The other day nilikuwa naangalia kipindi kwa TV, ilikuwa I think ilikuwa kwa Hope TV. Walikuwa wanaonyesha mtu ambaye amepigana sana na ulevi. Lakini the person who introduced this person to being and drinking is the mother. Mama yake ndiye alikuwa anampeleka club, hata assignment alikuwa anafanyia kwa ile meza mama akikunywa hapo. Na pata yeye anapewa. So she became a drunkard without knowing. And she struggled with drunkenness. Na ni mama yake alimpeleka na ndiye alimuonjesha pombe. You see? That's why the Lord is telling us, forget the former things. Forget your family background. Forget your inabilities. Ile mtihani ulifanya, forget ile grade ulipata. Kwa sababu wajua watu wengine sasa, unaweza pata ulipata hata grade mzuri ama ukapata ile grade watu wanasema si mzuri. Lakini kuna watu hata hawakuenda shule na they still live. Bwana asifiwe sana. Forget these things. Kwa sababu saa hii unaweza kuwa umebeba certificate na hujaajiriwa. These days kuna watu wako na madigrii mengi na hawajawahi pata kazi. Umesoma mpaka kiwango ya kuomba kazi university, ako na PhD. Hata university hawampei kazi ya kufunza na ako na PhD. Eh? Can you forget now what you have? Your abilities and the trust in the Lord. Uamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukiamini Mungu utavuna maradufu kwa Mungu. Praise the Lord. With you, without the abilities that you think you should possess. Bwana asifiwe. Unaona saa ingine kuna watu unakutanga wamepenya pahali unashindwa hata huyu mtu alipenya namna gani. Eh? Kuna wakati nilikuwa nakaa Nairobi zamani. You know, it's long since I lived in Nairobi and kwa nakaa kwa rafiki yangu nikitafuta kazi. And our landlord wa huyo mtu alikuwa amenishelter, alikuwa ametoka Murang'a. Landlord wengi Nairobi ni wa Murang'a, wale wa zamani. Huyu mzee akikuja akai ile nyumba tunakaa. Lakini is the landlord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So Mungu akiamua kufanya kitu mpya in your life, Mungu akiamua kukubariki, he does not look at your abilities. He does not depend on your experience. Bwana asifiwe sana. And that is why he is saying, I am doing a new thing. Bwana asifiwe sana. Na ningependa tuamini kama Habakuku. Najua Habakuku katika kitabu ya Habakuku 3 mstari wa 17 mpaka 18 anasema hata mizabibu isipozaa, hata hiyo ng'ombe isipokuwa zizini huko, hata kama hakuna kondoo, even if there are no sheep in the pen and no cattle in the stores. Verse 18 anasema nini? I will rejoice in the Lord. I will be joyful in God of my salvation. Bwana asifiwe sana.
Hata hizo vitu watu wanatarajia kuona kwangu zisipoonekana. Evidence. Unajua kuna evidence those days, evidence of wealth was livestock. Unaona vile Ayubu tunaambiwa alikuwa na mifugo maelfu, alikuwa na kondoo, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na ngamia. That is an evidence of wealth. So even if there is no evidence, Bwana asifiwe. Hata kama hakuna evidence ya kuwa the next owner of a 5-star hotel. Bwana asifiwe. Hata hakuna plot ya kujenga. Yet I will rejoice in the Lord. Why? Because the Lord has promised. Ambia mwenzako, I will rejoice in the Lord. Hata kama mambo haikai vile inatakikana ikae, vile watu wamezoea kuona. Unajua kuna wale watu tunatarajia ndio watakuwa the next everything. Hata saa hii watu wanapanga, wanaangalia siasa, wanasema yule anaweza kuwa rais ni fulani. Kuna wale maybe hata haonekani kama anaweza kuwa chochote. Bwana asifiwe. Na unakuta yeye ndiye amekuwa. Kwa sababu of the power of God. Bwana asifiwe sana. And ndio unaona Mungu anauliza, are you not seeing it? Hiyo kitabu ya Isaya tumeomba, tumesoma. Are you not perceiving? Hii mambo nasema I'm doing a new thing. Wewe huoni? Hauelewi? Because it's like many times we doubt the ability of God to do things in our lives. Na anajua. Hiyo Mungu anajuanga hata kama ametuahidi, saa ingine tunakataa kuamini. Ndio unaona anauliza 43, anauliza, are you not seeing it? The new thing that I'm doing. Are you not seeing it? Wewe huoni? Are you not perceiving? Bwana asifiwe. Hili jambo ninaongea nasema, are you not seeing it? Praise the Lord. Huoni? Eh? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mungu anataka tuone the great things he's going to do in our lives. Nataka tuone. Because kuona na kuamini inakusaidia. Na unajua Mungu anataka tuone namna gani? God expects us to see the head at the beginning. Ni kama simulation ya design. Yaani yeye anataka uone vile ile nyumba utajenga itakuwa kabla hata uanze kununua material. Naonanga architect wanafanyanga hivyo. Sisi kitambo tuanze kujenga hii kanisa tuliletewa picha ya kanisa iko mpaka na miti kando huko. Kwa imefanyiwa mpaka landscaping. Mungu atatusaidia tupande hiyo miti pia. Bwana asifiwe. Yaani unaona vile architect amesora, ameleta picha ya the complete building. Sasa unapelekea engineer anakuhesabia. Anasema hii itahitaji hii na hii na hii na hii, design yake itakuwa namna hii. Anaita mtu wa QS, anahesabu. Anakupea bill of quantities, anasema hii ndio utajenga naye. Bwana asifiwe sana. So God expects us to see. And some of these things, kwa sababu ni mambo ya Mungu, huwezi ukajaona na hiyo style sasa ya engineer kukuja kuhesabu ile unahitaji. Because mambo ya Mungu naye yanajulikana na kiroho. Bwana asifiwe sana. You perceive things of God spiritually. You have to conceive them and perceive them. Na Mungu, ndio unaona Mungu anataka wewe hii mambo anataka kufanya kwanza uyashike. Uyaone kutoka mwanzo, uyaone now in the reverse way, uone the head. Bwana asifiwe. There's another brother who was telling us, baba yake hakuwa mzee, ako na uwezo, na alikuwa amewazaa wakiwa 14. Sasa siku moja akiwa mlevi akaenda akanunua 2 reflectors. Zile reflectors zinakuwa nyuma ya lori. Ndio mnajua reflectors zile zinachorangwa red na white. Akakuja nazo. Akapigia kwao, hakukuwa na gate lakini kulikuwa na ile pale wanaingilia, si ndio kuna kikingi ya pande hii na pande hii. Akapigia reflector. Akapiga reflector moja pande hii na pande hii nyingine. Akaita mama yao. Kamwambia kuja uone ile nimeweka hapa kwa gate ndio watoto wako wasiwe wanagongesha magari gate wakiingia. Hii inaitangwa reflector.
Akaambia mama hivyo. Mama akacheka kwa sababu sasa hata hawa watu hata hawajasoma. Hakuna hata mmoja ameenda kusoma masomo ile ati anaweza nunua gari. Wanakaa huko tu wanakula ile vitu ya nyumbani. Unajua kuna watu wanalelewa, unakula ile vitu iko kwa shamba. Kama iko nduma mnakula mandizi and you grow that way. Do you know this brother was telling us today? Umesikia ni wangapi? Wakikuja nyumbani wote inakaa kama ni mkutano ya magari. Bwana asifiwe. Ile magari inaingianga kwao kwa sababu ya ile reflector. Ile reflector iliwekwa kwa kikingi, si kwa gate. Bwana asifiwe. That's the blessing of our father. Na mimi ningependa the fathers of this house to learn to bless their children. Bwana asifiwe sana. You bless them in a noble way. Don't bless them with what you see. Bwana asifiwe. You bless them. Vile Mungu anatubariki. Unawatamkia mambo makubwa. Praise the Lord. And these things will come to pass. Bwana asifiwe. It is believing against hope. Wakati unaona hakuna shamba ya kuvuna double harvest, lakini unaamini because God has said it, that this is my year of double harvest. Kama kuna njia ya kuvuna, God will give you an idea. Praise the Lord. When I was in Marsabit, tulikuwa na mzee alikuwa anahubiri huko, kwao ni Nkubu. Alikuwa pastor wa Full Gospel. Na huyu mzee alikuwa amehubiri Marsabit for a long time. Sasa huko watu hawatoangi sadaka, pastor ndiye anatoanga. Eh? Are you getting me? Watu hawakujangi church watoe sadaka, ni mchungaji anatoa. Wanakuja wakiwa na njaa, wewe unaomba misaada ama unatumiwa misaada because you are missioner, unawapea chakula. Wanakuja bila nguo, wewe unaomba your mother church. Unasema sasa ile kanisa niko watu hawana nguo, unapewa manguo. So wakikuja Sunday unawapea nguo. So huyu mzee alikaa hiyo kanisa for many years, preaching to that kind of congregation. Na ikafika wakati reality sasa ya maisha ikakuja. Watoto wakataka kuenda wapi? Shule. Wamepita wanataka kuenda secondary. Na ilikuwa wakati wa Moi. Hakukuwa na bursary, hakukuwa na sijui mnaita capitation ni nini. People walikuwa wanalipa fees. Aidha ulipe ama usilipe, watoto wako wakae nyumbani. This mzee and prayed about this. Alikuwa anaomba muujiza itendeke. Bwana asifiwe sana. Because he has no money to pay school fees. And one day, akiwa amebebwa na lori, lori ikapasuka mguu. Na lori sasa ikipasuka mguu huko, watu hawakai pahali moja kwa sababu ya bandits. Mwingine unasaka saidi, mwingine kule, mwingine huko. Ndio wakati risasi italipuka, kila mtu anatoroka kivya. Pengine wewe unaweza kuwa yule amebaki. So pastor alienda kando huko, mwingine akaenda. Wakati aliketi, akaona mawe. Akaangalia akaona hii mawe ni kama ile ya nguvu hii. Bwana asifiwe. Akashika hiyo mawe hivi. Akaona hii mawe ni kama ile ya kwetu hii. Inaweza chonga mawe. So he got the idea from there. Akaenda kwa DC akaomba hiyo area, akapewa. Kwa hiyo huko ni land haina mataito. Akapewa pahali ya kufanya kwari. Wacha pastor aite watu wa Nkubu wasa wachonge mawe. Eh? Wacha alipe fees. Eh? Bwana asifiwe. Wacha pastor awe tajiri. Eh? Wacha pastor awe tajiri, wacha awe hata na gari. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni njia amepita over 10 years. Hiyo njia anakuta ati kuna mawe ya Nkubu huko. Na huko hakukuwa na mawe ya kujenga, there are NGOs building hospitals, building schools. Pastor akawa mdosi. Because it's God. Mbia mwenzako ni Mungu. Mungu akiamua, si ndio kuna mwimbaji amesema yeye akiamua hakuna wakupinga, si ndio? Yes. Praise the Lord. Lazima uone. Lazima uone. Lazima upasifu. Ushike ile Mungu amesema. Bwana asifiwe sana.
Uishike, uiamini na uone matokeo. Praise the Lord. Kwa sababu nadhani huyu mchungaji hakuna siku aliamini watoto wake hawatasoma. Alikuwa na imani watoto wangu wataenda shule kama watoto wa watu wengine. Kwa sababu hata mimi nimekuwa kazi. Pastor pia alikuwa na kazi, hakuwa unemployed. Si ndiye alikuwa mhubiri? Yes. So alikuwa na pesa. Na alilipwa yote in arrears. Hata ile hakuwa amewahi pata. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kubaliana na Mungu. Ambia mwenzako kubaliana na Mungu. Kubaliana na Mungu. Rudia tu. What is the Lord saying? I am doing a new thing. And the new thing that is God is doing is what will bring the double harvest. Not what you have been doing. What you are doing, you have been doing may not be productive to give you a double harvest. What the new thing that God is doing is what is going to bring a new harvest. Bwana asifiwe sana. Naona masaa imeenda, lakini wacha niseme hii. God is making a way. Ambia mwenzako God is making a way. Where is he making a way? Sasa hapa ndio kuna shida kwa sababu wengine wenu hamjawahi ona desert in your life. Watu wamezaliwa Meru, wamezaliwa kwa mlima, you have never seen a desert. Wajua desert ni pahali kuna kuanga na mchanga kama ile inatokanga Isiolo hapo. Si ndio tunaleteanga mchanga ya Isiolo ya red? Inakuanga desert. Hiyo ndio inaingia kwa laga wakati kuna nyesa. Wakati unatembea huko hakuna mti. Ile mawe, unaona mawe because the place is flat. Unaona mawe ikiwa Kangeta, unaona kama mlima. Mawe. Kama kandogo kanakuwa kama mlima kwa sababu ya kitu inaitwa desert mirage. Ina magnify. Hakuna kitu. Wakati kuna huko Marsabit kuna desert inaitwa Kaisut na ingine inaitwa Chalbi Desert. Sasa ingine tukienda huko wale watu tumeenda nao, mtu anasema niweke hapa, anaenda kwao. Anaenda vile mnaenda na gari, mnaenda mkimuona, kwa sababu vile anaenda mbali ndivyo anakuwa mkubwa. Hakuna kitu kingine na hakuna kitu ya kuzuia usimuone. Bwana asifiwe. And desert hakuna mvua. Sisi hapa mvua ikikosekana ama ikinyesha ikatae kutosha tunalia. There are places which don't rain for 5 years continuously. Hakujawahi nyesha for the last 5 years. Those are the areas now that we are calling deserts. So huko hata hakukuangi na barabara. Bwana asifiwe. There is no road. Hata wale wanaenda huko na magari, unatafutanga pale magari inapitia. Unatafuta pahali magari inapitia, msimu huu maji inakuja inabeba hiyo barabara, mnaunda ingine. There is no road. And you see now, wakati barabara inajengwa, kama vile nilisema pale mwanzo, wakati barabara inajengwa, kuna kuanga na equipment za kujenga barabara. Matrakta inakuja. Kuna kuja hizo mainjinia unakuta wanachora, wanapima kila siku. Wanapima kitambo waanze kujenga, na hata wakimwaga mchanga unakutanga wanapima tu wakitengeneza barabara. There's a lot of mobilization ya resources. Hata budget inafanywa, inapitishwa ndio barabara ije. Now, when God is doing this road in the desert, he doesn't mean that. Ambia mwenzako Mungu hahitaji trakta ndiye ajenge barabara. Yaani ile njia utapitia kubarikiwa kwako, God does not need ile vitu wewe unafikiria ndiye anahitaji. Ile vitu wewe unafikiria ndio inahitajika ndio ufike pale unataka kuenda, God does not need them. All he needs ni yeye kusema. Mungu ni wa kusema. Bwana asifiwe sana. He created the earth by saying. So akisema I am making a way, inaweza tokea even the next minute. Because that is how he created the earth. Anasema let there be.
Na inatokea saa hiyo hiyo. Eh? Si yetu unaona tunaambiwa barabara itajengwa mpaka tunauliza hii barabara itajengwa lini? Kwa sababu imesemekana itajengwa, sasa haikuwa na plan, lazima ikaliwe chini isho. Na ikichorwa lazima iombewe pesa World Bank. Lazima engineer atafutwe. Lazima watu waajiriwe wa kupima. Bwana asifiwe. And you know at times tunachukua mambo sasa yale Mungu ameahidi ni kama itachukua hiyo route yetu. Ni kama itachukua hiyo route ya mipango mingi. Praise the Lord. Hiyo saa ingine nasikianga watu wanasema Mungu anasaidia mtu anajisaidia. Kama Mungu anasaidia mtu anajisaidia, ndivyo nilikuwa tunaulizana na Mudharimi jana. Should there be God? Eh? Yaani kama wewe unajisaidia, do you need God? Hakuna, na hata hakuna pahali hata imeandikwa kwa Biblia. Lakini people believe, there are people who believe ati Mungu anasaidia yule anajisaidia. No. God helps you because he is God. Bwana asifiwe. By the way, at times he doesn't even need your prayers. Naona saa ingine watu wanafikiria ati Mungu atakufanyia kitu kwa sababu you fasted and prayed. Eh? God does not need your hunger strike. Ndiye akubariki. Akiamua akisema tu inatokea because he is God. Immediately. Without hivi vitu vingine binadamu tunafikiria. Praise the Lord. Anasema na mambo inatokea because he is God. He is making a way. Bwana asifiwe sana. The Lord is making a way for us. Praise the Lord. The Lord is making a way for us. He is making a way in our situations. Yale mambo tunaona hayakai mzuri, hapo ndio Mungu anapitia. Katika hiyo afya yako, hapo ndio Mungu anapitia. Bwana asifiwe sana. Yale mambo yameshindikana, hapo ndio Mungu anakuja. That is what he is calling a desert. In the impossibilities, hapo ndio Mungu anakuja kutengeneza a way out for you. Sababu maandiko yanasema yale tunayopitia si ati ni mambo hayajapitiwa na wengine. Mungu, God will make a way. Ambia mwenzako, God will make a way for you. Amen, amen. Father, we thank you because of your word. We bless your name because of your faithfulness. We give you glory and we give you honor. In Jesus' name we pray and believe.